Nimesikia ripoti yenu. Mfuko umeanza 1990 na ngapi? 95. Mpaka leo serikali mtaji iliyowekeza ni wa kiasi gani? Total capital investment ya serikali iliyoleta kama mtaji ni kiasi gani? Sasa labda mtu wa uhasibu au mkurugenzi unaweza kumjibu.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba tangu mfuko uanzishwe umeletewa fedha ambayo
Toka mwaka 95.
kwa ajili ya kutoa mikopo imeleta fedha bilioni 35, na nikasema pia kwamba imezungusha fedha hiyo na kutoa mikopo ya bilioni 91.
35 billion. Huko tutaenda. Sawa. Kwa hiyo capital investment ya serikali ambayo imekuja kwenye mfuko ni bilioni 30 na ngapi? 35. Na najua kuna maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuunganisha mifuko na hizi studies zinaendelea na kuna hatua mbalimbali za mambo mengi zimefanyika. Kwa hiyo ili tuweze kutoka hapa tulipo ni vizuri tukajadili kwa uwazi wote. Sawa? Kwa sababu nimesikiliza hata hapa namna mlivyokuwa mnajitambulisha. Typically kazi ya mfuko huu ni credit financing, si ndio? Tunatoa mikopo, hatutoi charity, si ndio? Si ndio jamani?
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo sisi tunatoa nini? Mikopo. Na mikopo ina principle zake. Kwa hiyo kama sijasikia vibaya, I think kama mfuko wetu utaendelea kutokana na muundo mpya utakaokuwepo, la kwanza ambalo mkurugenzi na timu yako nataka mwanze kulitazama ni modo ya uendeshaji wa shughuli zetu, kwa sababu core business yetu hapa ni credit facility, ndio core biashara yetu inayotuweka hapa, si ndio? Sijui mna ma credit officers, maafisa mikopo, ndio hawa mnawaita maafisa uendeshaji. Sasa msimshangae mwananchi kule kijijini anapokuwa na mindset ya kwamba hii kitu hailipiki, kwa sababu even akija afisa wa benki anaitwa afisa nani? Wa kwetu anaitwa afisa nini? This is a very very weird thing. Hilo la kwanza. La pili, sijui hii mikopo kama ilikuwa inatolewa ilikuwa ina insurance cover. Kwa sababu leo mimi nikienda benki kama Hussein kwenda kukopa mkopo wowote, sawa, whether it is secured or non-secured, sijui kama mfuko wetu ulikuwa na mfumo wa kuwa na insurance cover. Mfano hapo umesema changamoto, kuna calamities zinatokea, majanga, si ndio?
Ndio.
Mafuriko, si ndio? Haya yote ni nini? Majanga. Sasa sijui katika muundo wa mfuko huu kama tulikuwa na mfumo wa kuwa na insurance cover ya mikopo tunayowapa wakulima au tunaowapa wale ambao tunawapa. Tuna insurance, yani tuna cover za insurance?
Haikuwepo, ila mchakato upo wa kuweka insurance.
Sijui tumeelewana jamani, eh? That is another big problem ambayo huu mfuko inao. Kwa sababu shughuli ya kukopesha ina misingi, ina principles ambazo ni lazima zifatwe. Umenielewa? Hauwezi kutoa mkopo bila kuwa na cover ya insurance. Kwa sababu leo umempa Hussein trekta, si ndio jamani? Trekta lile limeenda kufanya kazi shambani kwake. Msingi wa yeye kukulipa deni, sawa? Msingi wa yeye kukulipa deni ni shughuli yake ya nini? Ya kilimo, si ndio? Ndio msingi na ndio essence ya uwepo wa huu mfuko, kwamba serikali iliamua kuanzisha mfuko kwa sababu sekta ya kilimo katika mazingira ya kawaida haikopesheki, na hata ikikopesheka inakopesheka kwa riba kubwa. Ndio maana serikali ikasema ni 6% up to 8 07, si ndio?
87.
Ndio riba ambazo mlikuwa mnafanya nini? Mnatoza. Sasa there is no insurance here. Hakuna cover yoyote ambayo. Kwa hiyo na washaurini kwenye hichi kikao, sijui kama mnaendelea kutoa mikopo. Kama mnaendelea kutoa mikopo, it's very risky kuendelea kutoa mikopo ambayo haina cover ya insurance, kwa sababu kuna kudefault kwa mtu kutokulipa. Mwanasheria yupo, tutafata michakato ya kisheria kuweza kurecover, si ndio? Kuuza dhamana yake, kufanya nini. Lakini kuna kutokulipa kutokana na majanga ya asili. Kwa hiyo ni lazima kuwe na mfumo, na nawashaurini kaeni na NIC, sijui mko kwenye mchakato na nani?
Na NIC.
Yes, kaeni na NIC ili kuwe kuna modo ya kuwa na insurance kwenye mikopo yote itakayotolewa na mfuko wa pembejeo.
Imeshafikia mahala pazuri sana.
Hilo la kwanza. La pili, kabla sijaja, nimejaribu kuangalia angalia maripoti yaliyopo ambayo yako wizarani, yako wapi. Ukichukua kutokana na taarifa nilionayo mimi, mna jumla ya mikopo iliyoko nje yenye thamani ya bilioni 100 na ngapi? Nimesema?
Bilioni 30. Bilioni 30 ndio portfolio iliyopo mpaka vitabu vya tarehe 30 Juni.
Tena wewe ndio mzuri wa kunijibu. Our initial investment is 35 billion. Si ndio? What is the cash tulizo nazo?
Kwa sasa hivi
Book value yako
book value ya asset iliyopo ni gross ni 30 billion, lakini uki net out zile provision ya doubtful kama 10 billion. Sasa hivi tuna net portfolio ya 19
19 billion.
point.
19 billion point 8 ndio net value. Si ndio? Sasa out of this ume provide for non-performing loans.
That's 10 billion ndio non performing loan.
Sasa mimi taarifa nilionayo hapa nataka nikusomeeni, kwa sababu mimi imebidi niangalie, na bahati nzuri nadhani mmesubmit mataarifa mengi sana hazina, mmesubmit wizarani. Kwa mimi nimeangalia kwanza as per 2016, sawa, kwa sababu vyanzo vyenu vya mapato moja ni interest, sawa, ingine ruzuku ya serikali, na ruzuku ya serikali inaenda kwenye OC, sawa, na maybe capital financing ya working capital, kwa sababu fedha mnayopewa na serikali kwa ajili ya kukopesha is your working capital. Sasa by 2016 kutokana na taarifa zenu, mapato yenu kutokana na interests yalikuwa yawe 1.2 billion shilling, sawa? Lakini sasa according to your records yameshuka to 564 million shilling, sawa? Kwa hiyo yameshuka kwa almost 50%. That's number one. Number two, mikopo yote iliyoko nje, mikopo ambayo haijamachua ina thamani ya bilioni 2. Sawa? Ina thamani ya bilioni 2. Hii ndio mikopo ambayo haijaiva by 2020. Kwa mikopo mingine yote imefanya nini? Imeiva. Ukichukua cost to income ratio, sawa? Ukichukua kati ya gharama na income ratio is 126%. 126%. Na hiyo ume add in OC za serikali na kila kitu. Ukitoa OC, cost to income ratio inafika 300, 385%.
Lakini ukiangalia mikopo hii, gharama hii mikopo ya mikopo chechefu, ingawa wewe ume provide only 10 billion shilling, lakini kwa hesabu mlizo submit kwa hawa watu waliofanya analysis, uwiano wa gharama na mapato unaweza ukafika asilimia 432. Lakini standard cost to income ratio kwa standard za hazina kuanzia 50% kushuka chini. Sawa? Kwa hiyo sisi tuko kama everything mlizo provide for na nini mka collect 100%, your cost to income ratio is 128%. Umeelewa? Kwa hiyo maana yake mkikusanya na cost zenu mkaangaliwa pamoja na OC ya serikali is 126%. Bila OC ya serikali ni 385. Umeelewa? Na you provide only 11% as a non-performing loans. Ndio umecho provide kutokana na hesabu zenu. Lakini component kubwa ya cost kuanzishwa hiyo miaka ya 90 na ngapi? 95. Sawa? To date cooperate kama a real commercial entity ya kufanya kazi. From the structure, muundo wenu, kwa sababu mimi nimesema naomba kila mtu ajitambulishe hapa. Nilitarajia kusikia neno kuna afisa mikopo. Nataka niwaambieni hivi, human nature na Mwenyezi Mungu alivyotuumba tu binadamu, kuna vitu ambavyo ukikisikia either kitakupa positive connotation or negative connotation. Ukikisikia tu. Nimemsikia mkurugenzi hapa, unamtegemea afisa kilimo wa halmashauri. Sio core function yake kukusanya deni. Sio core function yake kufanya evaluation ya kwamba huyu mtu analipika, anakopesheka au hakopesheki. Umenielewa? Lakini yani kuanzia sisi wenyewe ambao ni mfuko tulichukulia function hii more of service. Umenielewa? Lakini more of service, na tukaifanya jamii iamini kwamba hii mikopo tumepewa na serikali, hatulipi. Lakini muundo wenyewe wa kuutoa mkopo mnayotoa from the presentations tu hizi ni muundo ambao hauko sahihi. Yani muundo wetu wa kukopesha hauko sahihi. Mkulima yule yule anakopa kutoka CRDB Bank mfano, sawa, trekta kwa interest ya whatever analilipa, lakini wewe uliyempa trekta lile kwa interest ya 6% hafanyi nini? Hakulipi. Kwa mimi nataka niwashaurini hapa, wakati waziri mkuu na maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanaendelea, Wakati maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanaendelea, lazima tufanye stock taking. Tufanye nini? Stock taking. Kwa mimi nitaomba kutoka kwenu a very simple document. Moja, nionyeshe tu mikopo yote mliotoa, dhamana ya kila mkopo, kama ni halmashauri ilimdhamini huyo mtu. Sawa? Tujue. Mniletee mikopo ambayo imesha machua yenye siku 30, siku 60, siku 180, siku 360, yani mzi categorize like that. Sawa? Mnanielewa lakini? Na nione nyinyi wenyewe kwa maoni yenu, kutokana na maoni yenu nyinyi wenyewe, ni mikopo gani mnadhani haiwezi kulipika? Nijue kuliko kuwa na facts ambazo ziko kwenye vitabu ambazo sio sahihi. That's number one. Number two, iandikwe formal letter kwenda kwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Mme commission makampuni kukusanya mikopo yenu? Debt collectors.
Tunafanya nao TAKUKURU, tunafanya nao Debt
Tukiachana na serikali, watu wa serikali. Debt collectors, mna watu mmewapa ambao ni kampuni zipi?
wapo, ndio. Kampuni tatu nne,
Zimeshawahi kukusanya hata kiasi?
ndio.
Zina perform vipi?
Hazifanyi vizuri sana na tumeziita zije tuwasamon tuone tunafanyaje.
Futeni mikataba yao yote. Mnanielewa lakini? Mikopo hii ikusanywe kupitia TAKUKURU. Watu wote waliokopeshwa. Mmenielewa lakini? Kwa sababu ukimpeleka mahakamani mnaanza kushindana mahakamani. Kuna viongozi wamekopa. Na waulizeni.
Wapo
Wapo wamelipa.
wamelipa, ndio.
Yani mikopo yao imemachua. Kama imesha machua alitakiwa wameshalipa 100%.
Sio wote wamelipa 100%, hata hivyo ni wachache.
Aha. Kwa hiyo mimi nitaomba categorization ya mikopo. Sawa jamani? Nadhani mtu wa uhasibu ananielewa anaposema categorization. Nataka nione whether mikopo hii imemachua within 30 days, 60 days, 90 days, 180, 200, above 360 days ambayo ilitakiwa imeshalipwa. Nataka hiyo mikopo niione, sawa? Lakini number 2, umesema total mikopo mlionayo nje ni bilioni 10 na
30 billion.
30 billion. Yes. Total mikopo iliyoko nje ni 30 billion. Sawa? Lakini ume provide only 10. So you need to collect 20 billion shilling. Si ndio? Ndio lengo uliojiwekea. Na hiyo ni mikopo mpaka ya sasa 2020.
No, iliyofunga sasa,
Yes. Mpaka
iliyofunga tarehe 30 Juni 2020.
aha.
Hatujafanya addition ya kwa ajili ya kupa ripoti mpaka
Naomba uweke addition up to now. Sawa? Tuone value. Mmenielewa lakini? Halafu wewe mwenyewe mnifanyie analysis. Mnifanyie nini? Hii mikopo yote si ilikuwa ina security? Si ilikuwa ina collaterals?
Ndio
Si ndio? Au kuna mikopo ilikuwa haina collateral?
ambayo collateral ni halmashauri,
kuna ambayo ina collateral, kuna ambayo haina.
Haina, imetokaje sasa?
Yaani kuna ile ambayo amekopesha kwa mtu secured na ile non secured ipo.
Aha.
Alafu na kuna
Non-secured, lakini unapokuwa non-secured maana yake either hati ya trekta mnayo. Umenielewa lakini? Yaani mlitumia nini? Si ndio hivyo?
kwambia tuitumie halmashauri.
Au halmashauri ndo ziliwadhamini hizo non-secured. Eh? Zote zitambulike. Umenielewa lakini? Zote zifanye nini? Halmashauri zote zilizowadhamini watu wao ziwajibike kulipa hii mikopo. Mnanielewa lakini? I think na hili ikishindikana tutapeleka kwenye mamlaka ya juu. We must collect this money. Sawa? Jingine ambalo nataka mtafakari. Na jingine ambalo nataka mtafakari. Muundo Wetu. Nyinyi wote si ni watumishi wa umma? Muundo wetu huu unajibu mahitaji ya uwepo wa mfuko, kwa sababu this is typical commercial entity, sawa, lakini ina terms ambazo zinakuwa na unafuu kuliko terms zingine. Mnanielewa? Lakini jamani,
Nakuelewa.
kwamba huu mfuko ni typical mfuko unaokopesha watu, kama ni mfuko wa uwezeshaji wa kutoa bure, sheria ikabadilike. Mnanielewa? Lakini huu sio mfuko wa kutoa bure. Sasa swali la kujiuliza, is our structure iko compatible na mahitaji ambayo na huduma tunayotaka kutoa? Kwa hiyo lazima muevaluate muundo wetu. Je, unakidhi mahitaji tulionayo? Jingine, najua lazima kuna applications, ndio, za mikopo. Ya? Mnavyoendelea kutoa hii mikopo, mnaendelea kutoa mikopo katika mfumo wa makosa. Maoni yangu haya, nawaambia. Kwa sababu unapotoa kama hamna mfumo wa insurance katika hii mikopo, we will always face problems. Mimi nawapongeza kwa kuwa na thinking ya kuanzisha mechanization hubs. This is a very good thing. Kwa sababu shida tulionayo Tanzania, tunadhani kwamba kila mkulima anahitaji trekta. Yaani unamkuta Huseni ana eka hii moja anakuja kukopa trekta la milioni 70. La milioni 70. Mkulima wa nchi hii anahitaji shamba lake lilimwe kwa trekta, lipandwe kwa planta, lifanyiwe haro, lifanyiwe nini. Ndicho anachohitaji. Umenielewa? Wote hapa si tuna simu? Eh? Kwani tunamiliki minara? Si yupo mwenye kushughulika na minara? Eh? Kwa this is very important ambayo ni lazima tujitathmini. Kwa mimi nawashaurini kwamba na nawaachia management a challenge kwamba kwanza mnapoendelea kutoa hii mikopo sasa hivi, muitazame hii mikopo mnayotaka kutoa ina tofauti gani na mikopo ambayo haikusanyiki leo? What is the difference? Yaani ina tofauti gani? Sisi kama Wizara ya Kilimo tunaamini kwamba huu mfuko ni muhimu sana kuendelea kuwepo sana, lakini tunaamini huu mfuko hauwezi kuendelea kuwepo kwa mfumo huu uliopo, hauwezi kuendelea kujiendesha kwa mfumo huu unao. Je, leo kama ruzuku ya serikali ya OC haiji hapa, you are dead. Si ndio ukweli huo? Na tano mmekuwepo, mfuko umekuwepo, mfuko umepata mtaji working capital ya 35 billion shilling. Nilitaraji leo kusikia unajadili kwamba una make profit, lakini huu mfuko umeshindwa ku make profit toka 1995. Na bahati mbaya huko nyuma, ukisoma taarifa hapa ya mkurugenzi ameni brief kwamba ulisimamishwa kwa sababu ulishindwa kufanya kazi vizuri, ukarudi tena kuendelea kufanya kazi vizuri. Umenielewa? Ukarudi tena kufanya kazi, unafanya kazi, yes, lakini hatukuevaluate makosa ya huko nyuma. So we should not allow kwamba shilingi yenu sasa hivi mfocus kwenye kukusanya mapato yenu yaliyoko nje. That should be your priority number one. Mnanielewa? Lakini na ninaamini kwamba mapato yenu mnayoyakusanya mnayahifadhi, si ndio? Hamyatumii kwenye matumizi ya kawaida.
Hapana.
Na ushauri wangu wa pili, na we mhasibu upo, ushauri wangu wa pili, kipindi hiki ambacho tunaendelea kukusanya fedha, msiiache ikae kwenye commercial. Si mnaweka kwenye akaunti za mabenki au mnaweka wapi?
BOT.
Mnazipeleka BOT moja kwa moja.
Ndio.
Kaeni na BOT, hela yenu isiende kukaa bure. Mnanielewa? Lakini isiende kufanya nini? Kukaa bure. Focus ya kwanza na washaurini iwe ni kukusanya nini? Fedha zenu ambazo ziko nje. Kwa mimi nawaomba tupeane time frame ya kuniletea hiyo analysis. Tukubaliane mkurugenzi, by when naweza nikaipata.
Next mid next month.
Niwapeni 14 days. Siku 14.
Ni sawa, sio ni kilicho shida kwa sababu kila kitu kiko in place.
Yeah. Kwa hiyo 14 days, sawa? Mimi na nyinyi management nitakutana na nyinyi, mniletee that analysis. Sawa?
Sawa mkuu.
Niione hiyo analysis kwa sababu hiyo analysis ndio itakayo ni sawa? 59% ya mikopo ni 34% ya mikopo ni non performing loans ambayo mme provide for. Sawa? Lakini kuna non performing loans ambayo ina constitute 59% ya yenye thamani ya bilioni 17 ambayo hamjai provide for. Sawa? Ipo kwenye kitabu chenu lakini ni mikopo chechefu. Only 7% ya mikopo yote, only 7% ya mikopo yote ndio mikopo inayofanya vizuri. Kwa that is very risky. Kwa ninachotaka nisikie, nione, mniletee hiyo analysis, sawa? Ni compare na taarifa zangu hizi, tukubaliane strategy ya way forward. Na strategy number 1, kwanza waiteni hao mlioingia nao mikataba, mnawalipa commission
Ndio.
on collection. Yeah. Kwa hiyo muingie nao au mlioingia nao mikataba. Pili, naomba mfanye arrangement ya kukutana na Brigadier General wa TAKUKURU. Sawa?
Zoezi linaendelea mkuu.
Ne, basi nitaomba nipate feedback.
Zoezi linaendelea.
Lakini jingine, naomba mumwandikie governor wa BOT barua kuhusu mabenki haya ambayo sasa hivi yapo on operation, ambayo mliapa fedha, si ndio? Yakakopesha watu, si ndio? Lakini fedha yenu haijafanya nini?
Haijarudi.
Haijarudi. Na mliwapa fedha, mlivyowapa fedha, si mlikuwa mna makubaliano?
Ndio.
Na mlikuwa mna makubaliano ya interest, si ndio?
Yeah.
Nyinyi interest yenu ni 6% au 7%. Wao walikopesha, yani wewe ile shilingi 100 uliyompa nani nini mfano Akiba Commercial Bank. Akiba Commercial Bank ulimpa hela, si ndio?
Yeah.
Ile hela wewe ungeikopesha kwa mtu ulikuwa una charge either 6 or 7%.
Yeah.
Lakini yeye kaichukua halafu kampa mtu, si ndio? Kamchaji either asilimia 10, 15, 20, si ndio?
Tuko 12.
Ilikuwa asilimia 12, yeah? Kwa hiyo ile revenue mlikuwa mna makubaliano ya sharing, si ndio? Au
Yeah, so far mabenki ambayo yamebaki tulienda na
kukopesha, sawa? Tu kumuomba na yeye afanye intervention wakati tunaendelea na utaratibu wa TAKUKURU. Mmenielewa?
Sawa.
Lakini nachowashauri, sawa? Mnipe update ya kazi inayofanywa na TAKUKURU. TAKUKURU wanafanya kazi nzuri sana kwenye collection ya hizi fedha, lakini msiwazuie TAKUKURU kuchukua hatua kali.
Hatuna mawasiliano ya kwamba usifanye hivyo au usifanye hivi, kwa sababu barua makamanda wa mikoa waliandikiwa na General Mbongo. Kwa hiyo sisi hatuna mkono tena mle.
Yes, kwa hiyo nachoomba mfanye hiyo measure, tuone hiyo listi, tuhakikishe hizi fedha zote zimefanya nini? Zimerudi. And then tukubalianeni baada ya hapo namna gani mnaendelea kuperform hizi shughuli zenu. Msitoe mkopo wowote ambao hauna insurance cover. Msitoe.
Sawa mkuu.
This is very very risky.
Tutaimalizia hiyo, Tutaiconclude hiyo na NIC.
Yes, mmalize na NIC.